Mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Mwandaaji na msomaji wako ni mimi Esau Godin. Mwanaume mmoja nchini Indonesia aliyeweka sheria dhidi ya uzinzi ashikwa na kosa la uzinzi kwa kutembea na mke wa mtu. Jina lake ni Muhlis bin Muhammad kutoka baraza la Aceh Ulema, amepigwa fimbo 28 kwa kosa la uzinzi, huku mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano naye akichapwa fimbo 23. Muhlis anatoka katika mji pekee nchini Indonesia ambapo wanafuata sheria za Kiislamu zinazojulikana kama Sharia. Wapenzi hao walikamatwa na maafisa mwezi Septemba wakiwa katika gari ambalo lilikuwa limeegeshwa karibu na ufuko wa kitalii. Mwanaume huyo aliyekamatwa ugoni ni kiongozi pia wa dini ya Kiislamu. Yeye ni kiongozi wa kwanza kupigwa katika kadamnasi kwa mujibu wa sharia iliyowekwa katika mji huo na kuanza kufanya kazi tangu 2015. Afisa huyo ameshauri serikali ya mtaa na watunzi wa sheria ambao wanatekeleza sheria hiyo kufanya mabadiliko. Aceh ilianzisha sheria ngumu ya Kiislamu kwa zaidi ya mwongo mmoja ili watu wapate akili zao. Sheria dhidi ya wapenzi wa jinsia moja ilianzishwa mwaka 2014 na kuanza kufanya kazi mwaka uliofuata. Kwa wapenzi wengi, kucheza kamari na matumizi ya pombe ni kinyume na sheria katika sheria ya Kiislamu, ambapo mwaka 2017 wanaume wawili walipigwa fimbo 83 huko Aceh baada ya kukutwa wakifanya mapenzi. Kwingineko, mshiriki wa kipindi cha televisheni cha uhalisia amekamatwa na polisi kwa kosa la kumshambulia kwa kipigo mpenzi wake wa mtandaoni na kumtapeli fedha. Suzy Taylor mwenye umri wa miaka 49 alimdai fedha nyingi mwanaume aliyekuwa anawasiliana naye kwenye programu ya kutafuta wachumba hata kabla ya kukutana na mwanaume huyo katika makazi yake siku ya Jumatano, polisi imeeleza. Mwanaume huyo alipokataa kulipa fedha hizo, mwanaume mwingine anadaiwa aliingia kwenye nyumba waliokutana na kuanza kumshambulia. Bi Taylor ambaye alikuwa anaonekana kwenye televisheni katika kipindi cha ukarabati wa nyumba tangu 2015. Siku ya Alhamisi, msichana huyo na mwanaume mwenye umri wa miaka 22 walishtakiwa kwa kosa la kumpiga mtu pamoja na makosa mengine. Kwa mujibu wa polisi, watuhumiwa wanadaiwa kuwa walimlazimisha kwa nguvu mwanaume huyo kuhamisha fedha kutoka akaunti yake ya benki na kuziweka katika akaunti zao. Mamlaka pia haikueleza kwa kina kama mtuhumiwa huyo alikuwa amejeruhiwa kiasi gani na kipigo alichokipata, kwa vile vile hakumweleza kama aliwahi kukutana na Bi Taylor kabla. Bi Taylor alikataliwa kutoa dhamana na amepelekwa mahakamani siku ya Ijumaa na kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 25 Novemba. Maelfu ya waandamanaji waliojifunika nyuso wamekiuka agizo la polisi na kuingia katika mitaa mikuu ya maduka mjini Hong Kong siku ya Jumamosi na kuwalazimu polisi kutumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya. Maandamano mapya yalianza mjini Hong Kong Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2019, wakati kukiwa na wasiwasi kwamba China inapanga kuzidisha udhibiti wake katika mji huo. Kiasi waandamanaji 3,000 walikusanyika katika viwanja vya Victoria Park, eneo ambalo limekuwa kitovu cha maandamano. Polisi walitumia gesi ya kutoa machozi kutawanya maandamano ambayo mamlaka zinasema hayakuwa na kibali cha kufanyika. China ilitangaza siku ya Ijumaa kwamba haitovumilia upinzani wowote wa kuingilia mfumo wa serikali za Hong Kong. Pia inapanga kuongeza elimu ya uzalendo mjini Hong Kong. Baadhi ya waandamanaji walimiminika mitaani kwenye eneo la maduka. Polisi wa kupambana na ghasia walikuwepo eneo hilo na kufanya upekuzi, huku wakiwaonya kwamba mkusanyiko wowote si halali. Hata hivyo, waandamanaji wengi walikaidi marufuku ya serikali ya kufichua nyuso zao na vitambaa maalum. Wengi walivaa vifaa maalum vya kujikingia na gesi. Mwanaharakati wa kudai demokrasia Joshua Wong aliwatolea wito watu 100,000 kushiriki maandamano ya Jumamosi ya kupinga serikali. Aliandika kupitia Twitter kwamba utekelezaji wa uhuru wa mkusanyiko umezidi kuwa mgumu kwa sababu polisi wa Hong Kong wamekuwa wakitumia nguvu katika miezi hivi karibuni. Ndiyo, hatukati tamaa juu ya haki yetu ya kikatiba, mwisho kunukuu. Mwanaharakati huyo ameeleza maandamano mapya kama wito wa dharura wa ongezeko la kudai uhuru kamili, na waandamanaji wengi waliobeba bendera za Uingereza au siku za kikoloni kwa kuzitakia ahadi iliyotolewa na Uingereza mwaka 1997 wakati wa makabidhiano. Maandamano ya Hong Kong yalianza mwezi Juni mwaka huu Kupinga pendekezo la kuwaruhusu wahalifu kushtakiwa China bara. Katika miezi iliyofuata, waandamanaji walianza kudai uchaguzi wa moja kwa moja kwa ajili ya viongozi wa Hong Kong. Wiki hii ni ya 22 ya maandamano yasiyomalizika mjini Hong Kong, huku mji huo ukitaraji kufanya uchaguzi wa halmashauri ya wilaya mwezi ujao. Na huo ndio mwisho wa mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Mimi ni Esau Godin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 06784778.